Baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakipata hali ya kuwa na michirizi kwenye matiti na wanajiuliza maswali, sababu ipi ambayo imepelekea kuwa na michirizi katika kipindi chao cha ujauzito, haswa kwenye mazingira ya matiti au maziwa yao. Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja mfuatiliaji wangu anaitwa Mage, anasema kwamba michirizi kwenye maziwa, nafikiri alikuwa anamaanisha michirizi kwenye matiti wakati wa ujauzito inasababishwa na nini? Inawezekana wewe ulikuwa unajiuliza swali kama hili, labda ulikuwa mjamzito, umekuwa ukipata michirizi haswa kwenye mazingira ya matiti na unajiuliza maswali kwamba sababu ipi inapelekea hali hiyo. Tunajua kwamba zaidi ya kina mama 50 huwa wanapata hali hii katika kipindi cha ujauzito, na mara nyingi hii michirizi huwa inaanza mimba inapokuwa miezi mitatu ya katikati, yani mimba inapokuwa na miezi 5, miezi 6, miezi 7 na kuendelea. Wakina mama walio wengi basi huwa wanakuwa wanapata hali hii ya kuwa na michirizi haswa kwenye matiti. Japokuwa michirizi inaweza ikawa sehemu nyingi sana ambazo kuna baadhi ya video zangu niweza kuzungumzia. Kama hukuweza kufuatilia video hizo, unaweza ukaclick suggestion hapo juu na ukasikiliza video hizo. Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na michirizi ambayo inatokea kwenye matiti kwa baadhi ya kina mama wajawazito. Kwa hiyo kama umeamua kuwa mjamzito, ni vyema uweze kujua kwamba hali hii inaweza ikakukumba, japo kuna mambo utazungumzia unaweza ukayafanya ukapunguza kuwa na hali ya kuwa na michirizi haswa kwenye matiti. Sasa kuna sababu ambazo zinaweza kupelekea kuwa na michirizi kwa baadhi ya kina mama haswa kwenye matiti katika kipindi chao cha ujauzito. Sababu ya kwanza kabisa ni ongezeko la homoni. Mama unapokuwa mjamzito, ongezeko la homoni kwa mfano kama cortisol, homoni nyingine kwa mfano kama estrogen na relaxin. Mfano, ongezeko la homoni ya cortisol yenyewe inapelekea utengenezwaji wa zile tishu ambazo zinaunda ngozi na kuimarisha ile ngozi kama collagen, elastin, huwa unapungua utengenezaji wake. Kwa matokeo yake ni kwamba ile ngozi inaweza ikawa inavutika lakini haivutiki vizuri. Ina maana kwamba ule mnyumbuliko wa ngozi unapungua. Inapokuwa inapungua, mimba inapozidi kuongezeka na yale mabadiliko mengine ya ujauzito, basi mwisho wa siku ngozi inaweza ikatanuka na mwisho wa siku ikapasuka na mwisho wa siku ukawa na hiyo michirizi. Inawezekana kwenye matiti, lakini vile vile kwenye mapaja, lakini vile vile na sehemu nyingine za makalio na haswa haswa mazingira ya tumboni. Lakini vile vile ongezeko la homoni ya estrogen katika kipindi cha ujauzito, lakini vile vile na homoni nyingine kwa mfano kama relaxin, zinapelekea kwamba tishu hizi zinanyumbulika zaidi, na mwisho wa siku unapozidi kuwa na mimba, mimba inapozidi kuongezeka, basi inaweza ikapelekea tishu hizo mwisho wa siku zikapunguza ule ubora wake, na mwisho wa siku mama kaa kwenye hatari ya kuweza kupata hali hii ya kuwa na michirizi haswa kwenye matiti. Sababu nyingine, kwa mfano, kwa kina mama ambao wamekuwa wajawazito, ongezeko la uzito katika kipindi cha ujauzito, zile tishu zinavyozidi kuongezeka, lakini vile vile labda inawezekana wewe ni mama ambaye kabla hujawa mjamzito ulikuwa na uzito mkubwa sana wa kupindukia, labda BMI iko zaidi ya 30 kg per meter square. Mwisho wa siku wewe unakuwa kwenye hatari kubwa sana unapokuwa mjamzito, uzito utaongezeka zaidi na unakuwa kwenye hatari ya kuweza kupata michirizi kila sehemu mpaka mazingira ya kwenye matiti. Lakini vile vile wakati wa ujauzito kuna baadhi ya tishu zinaongezeka kwenye matiti, kwa mfano kama mafuta, mishipa ya damu na tishu nyingine zinaongezeka pia. Hii inaweza ikapelekea matiti yako yakawa na hii hali ya kuwa na michirizi, kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea wewe ukawa na hii michirizi, endapo kama kuna historia kwamba labda mama yako alikuwa na michirizi mingi, lakini vile vile labda mzazi wako au bibi yako, ni kwamba hali hii inaweza ikawa inatokana kwamba kuna uasilia ule, vile vinasaba vinavyounda hii ngozi au zile tishu ambazo zinaunda ngozi zinakuwa na udhaifu fulani. Kwa mwisho wa siku ngozi inakuwa haivutiki vizuri, na wakati mwingine inaweza ikawa inavutika labda kidogo, mwisho wa siku inaweza ikawa inapasuka, haswa ile sehemu ya chini ya ngozi, na mwisho wa siku ukawa na hiyo michirizi. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikachochea ni akina mama ambao wanakuwa na ngozi ambazo muda mwingi wameziweka ngozi zao zinakuwa kavu, yani ngozi yako inakuwa haina ule unyevunyevu. Inavyozidi kuwa kavu au unakaa muda mwingi haupaki mafuta, mwisho wa siku inaweza kaongeza uwezekano wa wewe kuwa na michirizi haswa mazingira ya matiti. Vile vile akina mama ambao hawanywi maji ya kutosha, tunasema kwamba ukiwa mjamzito ni vyema kuweza kunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo kama una ukavu wa mwili, haunywi maji ya kutosha, hiyo inaweza kaongeza uwezekano wa kuwa na changamoto nyingi katika kipindi cha ujauzito mpaka kusababisha ngozi yako kuwa na michirizi mingi kuliko kawaida. Kumbuka nimesema kwamba hali hii inaweza ikawa inahusiana labda na familia au asilia ule wa vinasaba vya ndani kabisa ambavyo vinaunda ile tishu au ile ngozi au zile tishu ambazo zinaunda ngozi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kati ya mjamzito mmoja na mwingine kunakuwa na utofauti.
Kuna mjamzito mwingine anapata michirizi michache tu mazingira ya tumboni, lakini kuna mwingine anapata mpaka kwenye matiti, mwingine anapata kwenye makalio, kwenye mapaja, mpaka kwenye vigimbi, sehemu zote za mwili, mpaka kwenye mikono ambazo ni sehemu za juu karibia na mabega. Hali hii inaweza ikatokea kwa mama mmoja ambayo inatofautiana na mama mwingine. Moja ya sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea ni ukosefu wa vitamini. Ukosefu wa vitamini A, ukosefu wa vitamini E, lakini vile vile na vitamini C ambazo zenyewe huwa zinahusika zaidi kwenye kuimarisha ngozi, hasa kwenye zile nyuzi nyuzi ambazo tunaita collagen. Kwa hiyo vitamini C ni muhimu sana. Endapo kama unaikosa, unajiongezea uwezekano wa kuwa na michirizi haswa mazingira ya matiti. Lakini vile vile kwa wale ambao labda wana mimba, kwa mfano za mtoto mkubwa aliyoko tumboni, lakini vile vile mimba za mapacha, homoni inaweza kaongezeka zaidi, haswa kwa wale ambao wanakuwa na mimba za mapacha. Hali hii inaweza ikapelekea kwamba kutokana na ongezeko kubwa la za zile homoni, mwisho wa siku kawa na hali ya michirizi mpaka kwenye mazingira ya matiti. Kwa hiyo kuna sababu nyingine kama nilivyosema mara kwanza, kutokana labda na familia au na uasilia wa zile ngozi zenu kwamba hazivutiki vizuri au zimekuwa rahisi sana kuweza kupasuka na kutengeneza hii michirizi, basi mwisho wa siku inakuongezea uwezekano wewe kuwa na michirizi katika kipindi cha ujauzito ambayo inaweza kaanza miezi mitatu ya katikati na kuendelea. Na hii mara nyingi huwezi ukaibadilisha, yani huwezi ukafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikapunguza kuwa na michirizi katika kipindi chako cha ujauzito. Japokuwa tunajua kwamba hii michirizi ambayo tunaita striae gravidarum huwaga inakuja kuisha ukishakuwa umejifungua. Inaweza ikaja kupotea, japokuwa haipotei kabisa, inaweza kuwa imepungua kiasi na ule uzuri wako karudi, lakini sio kupotea kabisa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakufahamu vizuri anaweza kujua kwamba huyu alishawahi kubeba mimba na akajifungua na sasa hivi si mjamzito. Kwa hiyo inaweza ikatokea kama hivyo. Sasa ni mambo gani ambayo unaweza kufanya ili kuweza kupunguza uwezekano wa kuwa na changamoto ya michirizi haswa kwenye matiti? Wakina mama wengi hawapendi kuwa na michirizi kwenye matiti, wanapenda matiti ambayo yako sexy, yana rangi nzuri na sehemu za ngozi zao haina ile michirizi au ile hali ya kuwa na mistari mistari ambayo inaonekana. Huwa inawakera walio wengi, ni kweli kabisa. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya mama mjamzito kuhakikisha kwamba unapunguza uwezekano wa kuwa na michirizi katika kipindi chako cha ujauzito au hata baada ya kuweza kujifungua. Sasa ziko dawa nyingi sana au ziko cream nyingi sana na moisturizer nyingi sana ambazo zinauzwa kwenye maduka ambazo zimeweza kusema kwamba zinapunguza hizo stretch mark, lakini vile vile na hiyo michirizi kwa kina mama wajawazito. Kiukweli ni kwamba hizo dawa zilizo nyingi ni biashara tu, si ukweli kwamba zinaweza zikapunguza kabisa hiyo michirizi. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba baadhi ya kina mama wamekuwa wakitumia dawa hizo, lakini vile vile michirizi imeendelea kuwa kwao. Inawezekana kuna uasilia wa kuwa na michirizi kama nilivyosema mara kwanza. Sasa basi, kwa mambo ambayo unataka kuweza kufanya haya, ni vema uweze kuyafanya kabla michirizi haijatokea. Endapo michirizi hiyo ikishakuja kutokea, ni ngumu sana kuweza kuiondoa. Kwa hiyo itabaki. Na kama utaitumia kwa mimba ambayo inafuata, basi utakuwa unapunguza uwezekano wa kuongeza michirizi mingine kwenye mimba ambazo zinafuata. Kwa sababu mimba moja na mimba nyingine zikawa tofautiana. Mimba ya kwanza unaweza kupata michirizi michache, mimba ya tatu ukapata michirizi mingi zaidi. Kwa hiyo kama una lengo la kuweza kupunguza hiyo michirizi au hizo stretch mark katika kipindi chako cha ujauzito katika mazingira ya matiti, basi ni vyema uweze kuchukua hatua hizi ambazo za kuweza kukinga isitokee hiyo michirizi mapema kabisa kabla haijaanza kutokea. Unafanyaje? Jambo la kwanza kabisa, hakikisha kwamba ngozi yako inakuwa na unyevu. Kuna moisturizer ambazo unaweza kuzitumia, kama utazihitaji utanitumia message WhatsApp na mimi nitakuelekeza ni zipi uweze kuzitafuta kwenye maduka ya vipodozi kabla hujatengeneza michirizi, manake mwanzoni kabisa mwa ujauzito wako. Lakini vile vile jambo lingine ni vyema kuhakikisha kwamba unapata maji ya kutosha, unakunywa maji ya kutosha. Naposema maji ya kutosha, maanake ni maji kuanzia lita 2.5 kila siku au kila baada ya masaa 24. Usiuache mwili wako uwe mkavu. Lakini vile vile unaweza ukawa unatumia mafuta. Kwa hakikisha kwamba unapaka mafuta kama ni sehemu ya matiti, kama ni sehemu ya tumbo au makalio mara 3 kwa siku, asubuhi labda mchana, jioni, na zile moisturizer unatumia. Unaweza ukatafuta mafuta pia ambayo yametengenezwa na nazi ukawa unapaka kuhakikisha kwamba ngozi haibaki na ule ukavu. Ngozi inavyobaki na ule ukavu ni rahisi sana kuweza kupata ile michirizi na ngozi yako kuweza kupasuka na ukapata hizi stretch mark ambayo tunasema kwamba zinatokea katika kipindi cha ujauzito au hata kwa watu ambao wanafanya mazoezi mazito sana. Vile vile kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya ukatumia kwa una baadhi ya cream, lakini vile vile na baadhi ya mafuta ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuondoa hizi stretch mark, ambao ndani yake huwa yanakuwa na baadhi ya vitamini kama vitamini E, vitamini C na dawa nyingine. Sasa ni vyema kuwa makini sana, kwa sababu kuna baadhi ya mafuta si mazuri kwa mama mjamzito, kwa maana kwamba inaweza kuwa na kemikali, kwa mfano kama retinol, ambayo sio nzuri sana kwa mtoto aliyoko tumboni, si nzuri katika afya ya ujauzito. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa katika mazingira ambayo unahakikisha kwamba uzito wako unaongezeka kwa wastani. Unapokuwa mjamzito, uzito wako hautakiwi kuongezeka kwa haraka sana. Hautakiwi kula vyakula ambavyo vina mafuta mafuta, hautakiwi kula vyakula mawanga mengi ambayo itakupelekea uzito wako uweze kuongezeka zaidi, na mwisho wa siku unakuwa kwenye hatari ya kuweza kuwa na michirizi. Kwa hiyo kama mama mjamzito ni vyema kuhakikisha kwamba unapokuwa mjamzito, vyema kula vyakula vyenye vitamini E, lakini vile vile vyakula ambavyo vina vitamini C. Kama umevikosa basi unaweza kupata dawa lishe katika kipindi chako cha ujauzito ambazo zinakuwa na hizo vitamini C, vitamini E. Kikubwa upate dawa ambazo zinakuwa na multivitamin katika kipindi chako cha ujauzito. Hii itakusaidia kuweza kupunguza michirizi na kuweza kuizuia kama haijaweza kutokea. Japokuwa ukumbuke kwamba ikiwa imeshakuwa imetokea hiyo michirizi, huwezi kutumia dawa na kuweza kuipunguza. Ni ngumu sana, kwa sababu inaweza ikawa imeshaanza kupona, itapungua kiasi na itapotea kuonekana, lakini huwezi kuiondoa moja kwa moja. Kwa hiyo usitumie hela nyingi kuweza kununua dawa ambazo uhalisia wa kwamba zitatoa hiyo michirizi unakuwa haupo. Na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, ule mstari wa katikati wa kwenye tumbo la mjamzito huwa unamaanisha nini? Wengine wana imani zao kwamba unakuwa unamaanisha jinsia fulani, labda ya kike ya mtoto aliyoko tumboni au ya kiume. Lakini je, unamaanisha nini na kwa nini huwa unatokea kwa kina mama wajawazito? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ili kusikiliza video hiyo kuhusiana na ule mstari unamaanisha nini, na je, ni mabadiliko ya kawaida katika kipindi cha ujauzito au kuna maana nyingine ambayo ipo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.